أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم اشفي كل مريض. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه. صدق الله العلي العظيم. Kabla siendelea na darasa, kwa kimsikiza Sheikh Muhammad, nimekumbuka kitu katika wakati nikizungumzia vipi hutengenezwa personality. Nikasema moja ni malezi, sio? Nakumbuka nimesoma kiswa tu, kwa nataka kuongeza kwenye yale maneno yake. Kuna mama alifuatana na mwane kwenda kumwangalia jirani yake, mtoto mdogo lakini ashafahamu, miaka 5 6. Sasa wakaenda kwa mwanamke jirani yake, mtu mzima pia kama mamake. Walipoingia pale nyumbani, ule kijana akawa humzunguka ule jirani, yani humwangalia mbee, akizunguka akimwangalia na kwa nyuma. Tangu hawamtia akilini mpaka mwisho akawatia dhiki. Akamwambia, wewe nini? Akamwambia, na uzengea uso wake wa pili. Sijui umenielewa? Auzengea uso wa pili wa ule mwanamke jirani. Kwa nini? Akamwambia, kwa sababu nimekusikia sana kule nyumbani ukinena huyu jirani yetu ni mtu wa nyuso mbili. Si kuna ile mithali mtu akiwa mnafiki uambiwe dhu wajhaini, sio double face, sio? Sasa mwambie, mimi nikikusikia mama kila siku kinena fulani ni mtu dhu wajhaini, dhu wajhaini. Sasa leo amekuya humwangalia mbee akizunguka kenda kwa maungoni akiuzengea uso wa pili, hauoni. Hii ndio hatari ya kusengenya mbea vijana. Ala kulli hali, kwa mmependa tu hichi kiswa ambacho kwa mmekisikia katika yale mambo ya practical. Tuko katika asifatu amalia au alijtimaiya wasulukia, sehemu ya tatu ya mwisho ya sifa za Mayahudi, au sifa za kimatendo. Jana nilizungumza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu mambo matatu ama sifa tatu. Sifa ya kwanza kusita elimu. Sifa ya pili kusita haki. Kuna tofauti baina kusita elimu na kusita haki, na kuhusiana baina yao wasiitoe haki, ibaki tu sisi kwa sisi. Sifa ya tatu ni kufoji haki. Warau wametumia neno tazyiful haqaiq, yani kutengeneza fikra ambazo si za kweli na kuziuza ni kweli. Na nimepiga mifano mingi jana.
Na leo nataka kumaliza. Angalia sura walo mahodari, siku wakilitaka wao yambo liaminike ni kweli, liaminike ni haki, utaona ajabu Sheikh. Watahakikisha ulimwengu mzima huliimba neno lao. Kama leo hala anambia masala ya ushoga na ukhanithi yataka mjadala, kwamba watu yao waketi ya give and take, kwamba hufaa haifai. Hisia ya ubinadamu kabla ya dini yakataa mambo haya, kama kukataa udhalimu, hataki dalili. Lakini angalia, wamekwenda mpaka wameshawishi wanasayansi, mpaka wanasayansi wamekuwa wataka kunena, kumbe haya mambo ndivyo alivyoyaumba Mwenyezi Mungu. Na usimande ule Mungu atatusalimu tusisikilie wakati tukalazimishwa sute kuwa mashoga. Manake mwanzo ilikuwa ni jambo la haramu, ni jambo halifai, kisha hawa watakawapoe haki zao, kisha hufai kuangilia, kisha lazima tuwakubali, kisha lazima na nyinyi muwe kama wao. Mwisho tutafika hapa. Hizi ndio mbinu zao, ndio taziifu alhaqaiq. Wakitaka kukutengenezea hii iwe haki, haki iwe batili, ghariba ajibu. Ndio walivyojaribu kumtengeneza Nabii Allah Yusuf, ndiye muovu, ndio alokuja kuleta matatizo pale nyumbani, ndiye anastahiki kuuawa na kutupwa. Kisha wakambandika na sifa kwamba nani ni mwizi. Sifa ya nne, alghadru walkhiyana. Ghadri Kiswahili ni hono hono, ukhaini, ingawa zina maana ya kilugha, sitaki niingie sana, itatuchelewesha. Yani ni watu wa kutoaminika. Ndio juzi kuna mtu amenitumia suala, anaambia maneno haya, anaambia ustadhi, ikiwa sifa zote hizi uzizungumzazo zimeelezwa kwenye Qur'ani kuhusu watu hawa, si masala amenena fulani wala amenena fulani, ni masala saraha kwenye Qur'ani. Huwaje dola za Kiarabu na dola za Kiislamu zikaenda zikaketi mezani na watu hawa zikaandika mikataba? Kwanza nataka kumwambia suala hili hutupoteza sana kwenye mambo mengi. Nataka kidogo tupate mafunzo. Kama Muislamu na hata kama mwenye akili, katika methodi za kufikiri na kutathmini mambo na kupima mambo, jifundishe sana kuamiliana na hakika bila ya misimamo ya watu. Hii yataka kujilelea. Kweli nakubali mimi, misimamo ya watu ina athari kubwa katika imani yako wewe ya ile hakika unayoamiliana nayo. Kweli inayo athari, lakini kataa katika kujilelea kifikra kuifanya misimamo ya watu athari yake ikufikishe wewe kubadilisha misimamo yako, itakuwa umekosea. Ndio ile maneno ya Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam, akitufundisha haki tutaitafuta vipi. Alinena, a'rifil haqqa ta'rif ahlahu. Direct contract wewe na nini na haki, usipitie kwa watu, usifanye watu ni kipimo cha kuiua haki, ifanye haki ni kipimo cha kuwayua wenye haki. Ndio haya maneno. Watu yu'rafuna bilhaq, lakini haki la yu'rafu birrijal.
Huu ni msingi wa kifilosofi muhimu sana, lakini ni msingi wa kijamii unao athari nyingi kwenye maisha yetu. Na narudi pale pale, sitaki kutangua maneno yamezonenwa na wanazuoni na amezotangulia. Kielelezo kinao muhimu katika maisha yetu, kinao athari kubwa. Sitaki kuangalia upande wa hunu wa kielelezo, nataka kuangalia sisi. Kwa mfano, hukupata kielelezo kizuri kama jamii, tusizungumze mtoto mdogo, kama jamii hatukupata viongozi wa kutupa kielelezo kizuri, jukumu letu limeisha hapo? Yani tutakwenda kumwambia Mungu tu mathalan mashehe walikuwa hawaneni kweli, kama zile lugha zitumiwao sasa. Mashehe walikuwa wamenyamaa. Ehe, mashehe wamenyamaa, nyinyi mulitukua hatua gani? Ndio ule bwana asema leo imekuwa kila mtu ili kuwasaidia Wafalestina hulaumu viongozi. Tembea kwenye zombo za habari shabi ya Kiarabu, laana zao zote huziteremsha kwa nani? Kwa wafalume na watawala wao. Na kubwa hukwambia funguani mipaka tuingie kuisaidia Falastini. Viongozi wanao kasoro zao, wanao mchango wao kutufikisha hapa tulipofika, kudhalilishwa. Lakini si nyinyi mulipopewa fatwa ya jihadi Syria, hamkungoja kufunguliwa mipaka, muliingia kwa siri. Si nyinyi mulipopewa jihadi, fatwa ya jihadi, muliingia Somalia kwa siri. Kwa nini leo mwataka Palestina mfunguliwe mipaka? Sijui mmenielewa vizuri sana. Watu walipotangaziwa jihadi Syria, maelfu waliingia kwa siri. Kuna ndia tungu nzima za kupita mipakani ukitaka. Watu walipoambiwa jihadi iko Libya, wameingia kwa malaki bila ya kufunguliwa mipaka wala pasipoti. Kuna ndia tele zilizuliwa za kupita. Ati yeo Falestina imekuwa kila mtu ataka pasipoti, ataka mpaka ufunguliwe. Wako wapi mujahidina Falastini? Sijui mmejiuliza swala hili. Kisha kubwa, Mungu awalani wafalume. Ndio wewe jukumu limekuondokea? La, utakwenda kuulizwa sote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, limadha taraktum Falastina wahdaha. Au mtu atakuja kwa kutaka kupunguza madhambi yote, nena Irani ufanya nini mpaka sasa? Irani majusi, makafiri, mashia, tuatane nao. Si mko mtufundisha siku nyingi nyinyi, hawa watu ni mushirikina, hawa watu hayo Waislamu wako wapi? Sijui mmenielewa vizuri sana. Hii yote inataka kurudi kwenye pana umuhimu sana kufungua direct contact, ittisalun mubashir, wewe na hakika na haki, usipitie watu. Utapunguza maswali mingi haya ya kuuliza, mbona Waarabu hufanya kadhaa, mbona mashekhe hufanya kadhaa, mbona sijui kadhaa. Wewe umeshakubali mfano corruption ni haramu, fanya kazi na msingi wako. Usije kuniambia mbona wanasiasa wote hujepa. Kujepa wanasiasa wote haibadilishi haramu kuwa nini? Kwa halali. Wewe si ushakubali kwamba msimamo wa jambo fulani ni hili? Usije kuniambia mbona mashekhe wote wakanena kadhaa. Mashekhe si mitumi wala si maasumina. Mashekhe wote wakanena kadhaa, haibadilishi haramu kuwa nini ikiwa umekita. Ndio hii arif lahaq. Aniwape hadithi nyingine muhimu sana ya Mtume sasa, kushinda hii iko wazi zaidi kueleza fikra. Nena la takun immaa, ha? La takun immaa, usiwe immaa. Wakamuuliza masahaba, wamal immaa ya Rasulallah, immaa ni nini? Akanena antakula ana maa nnas, nionene watu hufanya nini.
In ahsana nnasu ahsantu wa in asau asatu. Watu wakiamua kufanya mema na mimi nitafanya. Watu wakiamua, yani wewe utakuwa wewe ni mtu wa wevu. Simwambia marhamu Hussein Allah yarhamu mwalimu wetu, zita za Tanga na nini na nanga. Waziwa zita za Tanga na nanga, zita za kufuata upepo. Ukiomba kibula utalizungua upande huu Tanga, ikiwa sijui nyumba kadhaa utakuwa ni mtu wa wevu. An taqulu ana ma'a nnas in ahsana an-nasu ahsantu wa in asau. Usiende hivyo. Ehe, twende vipi ya Rasulullah? Kataa kuwa imma, kuwa nani? Anena watinu anfusakum, mando kita kwenye msimamo wako wewe mwenyewe. Waliona hili jambo ni sawa ama si sawa? Ukisha kujikinaisha hili ni sawa, inshallah watu wote wende mashariki, la yughayyiru shay'an. Eyo, hata wakakuwa hata peke yako. Ndio hiyo watinu anfusakum, zikitisheni nafsi zenu kwanza kwenye misimamo yake. Kisha moja hivi, in ahsana nasu an tuhsinu, watu wakia wakifanya lile unaloamini wewe, falakal muradi, tutatembea pamoja. Wa in asau an tatba'u au an tabtaidu, an la tatba'u isa, wakifanya makosa ambia la, hilo makosa. Hunu ni msingi muhimu, napenda kuutia tanabui. Sasa leo Waarabu waketizie mezani huandikiana mikataba na watu waloruka mkataba wa Mungu. Na mimi nimewaambia Oslo leo iko wapi? Iko wapi Oslo? Kwa wale wajuao siasa waliofuatilia ile agreement iliyofanywa wapi? Oslo, Camp David umefanywa agreement. Huku kwingine unkulwaje unumui ulioko Masri huyu, kuna sehemu ile sio Cairo, ha? Kuna sehemu ndio mui mara nyingi huenda hawa wanasiasa kukutana, beach yake mzuri manake wao Sharm Sheikh, Sharm Sheikh kuna agreement zimefanywa Sharm Sheikh. Kuna agreement zimefanywa juzi Imarati zinaitwa Abraham. Sasa hivi tumetoka kwenye Oslo, tumetoka kwenye Camp David, tumetoka kwenye Sharm Sheikh, siku tumeingia kwenye Abraham Agreement. Ad-dinu Ibrahim. Sasa Kristo nini, kujengwa msikiti mmoja hapo, swali Kristo hapo, swali Myahudi hapo, swali kadhaa. Na naongozao hini ni Muhammad bin Zaid na baadhi ya mashekhe walioko nyuma yake. Maarufu leo inaitwa ad-dinu Ibrahimi. Tuondoshe huyu Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni tuje na kujengwe misikiti, badala ya kujengwa kanisa msikiti, sasa kujengwe jumba moya la ibada, umoya wa kidini. Ndio Abraham inayoitwa leo. Nzitu zaendelea sasa hivi Imarati na Dubai, na ndio mtawaona leo hakuna nchi imepiga hatua kubwa katika mahusiano na Israeli kama Imarati kibiashara, mpaka wameanza kujenga matempo yao kule, sijui majumba yao na nini, kila kitu. Masala marefu tukitaka kuyazungumza, ambayo yana kazi na kujua yanaopangwa nyuma ya pazia ni mambo gani, na viongozi wa Kiarabu wakisaidiana na Amerika, Bahraini, Imarati, nani, ndio mpaka mwisho. Kwa hivyo kwa nini wamekwenda kwenye mikataba? Hawajui hilo? Wallahi sijui mimi, hayanihusu wao wajua ama hawajui. Mimi yanihusu Qur'ani yasemaje? Naam, suala la kimsingi, kwani wao kwenye zile ziti waketizie mbao? Ni suala la kimsingi. Waelewa hawafanyao makosa, lakini uamuzi wanao wakitaka kubaki kwenye zile ziti. Simandia ule mwanafikra wa Kikuweti mmoja asema mpaka safari zao ziko chini ya security ya Mossad. Mpaka marais wakitaka kutembea, Mossad ndio inaoongoza issue ya security. Intelligence zote za nchi za Kiarabu takriban hutreniwa na Mossad. Wale wanaomlinda waliomzunguka. Kumbuka yuzi Sitaki kuingilia sana siasa za Kenya, wengine huwa very sensitive. Juzi niliona klipu pale Mombasa ya baba, wenyewe muita baba, sio ukaletwa mzee mmoja amezeeka sana, alikuwa jela akimsaidia sana kule Raila, akitoka na barua sijui simuiona hii klipu kwamba yeye ndo alikuwa akitukua zile barua kule ni Kamiti sijui Shimo la Tewa zile wakati ule wa Raila ufungwa, kama kamwita mtu mzima. Kisha baadaye wakafanya mchango kwamba mzee atuzwe. Alhamdulillah, akaondoka na kibegi kizuri. Sasa wakati aondoka, takasikize sana hii, watu wengi imewapita hawakuinote, akaitwa bodyguard wa nani? Wa Raila kwamba amuescort. Kisha ule mwenye kutia tali akanena, na huyo ametrainiwa Israeli, usicheze naye. Ule mwenye kutia taaliki wakati akija ule bodyguard wa Raila asema, na huyu ametrainiwa wapi? Israeli, mtreni naye. Nataka tukwambia mimi, wengi katika wakubwa wa ulimwengu mabodyguard wao ni product ya Israeli, ni product ya Israeli. Sharti muyue, si Raila tu wala nani, karibu wote. Kwa sababu gani? Ni yale mwambia mimi, wamewajenga watu fikra, ayuwao kutumia bunduki uzuri mbao, ayuwao kutengeneza bofulo mzuri nani ni wao. Sasa wewe hata ule wa kukulinda wewe huamini kumtengeneza mwenyewe mpaka umpeleke kwao wakutengeneze. Ukimpeleka kwao wakutengenezea kitu ambacho kitabaki kukutumia. Yuzi imetokea Masri, mkubwa mmoja wa intelligence katika Masri, kumetoka kashfa, ametaka kutoa baadhi ya mambo, ametishwa. Wamemwambia tuna video zako, tuna nini? Tuna video zako ulipokuwa ukija Israeli, tumekuletea wanawake, umelala nao, tumechukua full pornography, full nena ngwa tukuwekee kwenye nini? Mimi nikafanya shaka maneno haya kwa sababu najua propaganda za kwenye mitandao. Kitu kilichonipa mimi ni sasa ahujiwa mwenyewe huyo bwana. Vipi? Asema ndiyo, lakini sikufanya uhaini wowote kupitia zitendo hizi, sikuingiza kazi. Sijui mmemwelewa ni nani, lakini jamani nini? Manake yeye alikuwa anataka kujilinda kwa Masri kwamba ametoa siri itakuwa. Asema la, nilikifanya ni starehe zangu, sikuhusika katika mambo yale kutoa siri za nani? Yani mmefanya kwenye zombo za habari, ametoka yuwazungumza. Ni mtu shekhe sasa hivi ana miaka zaidi ya 70. Yule aliyokuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa Tamuz akiitwa nani? Livni. Mmoja katika waziri wa mambo ya nje wa Israeli alikuwa mwanamke, na wasema alikuwa katika wanawake wazuri katika watu wa siasa. Yule ana habari asema wengi katika ma prime minister na waziri wa mambo ya nje na wafalume mmelala nao. Kwa hivyo hii ni mada kando, tusiingie sasa hii hapa. Watu waeshewe pale ni zibaraka wa kupekesha mambo ya nani? Ya wazungu. Yuzi Amerika asema hatutaki Hamasi baada ya kumaliza zita za Gaza, nchi za Kiarabu ziunde jeshi zipeleke Gaza. Watatoka wataunda jeshi wenda kuwaua wendani wao. Amerika ikiwaambia kwa sasa tuiangushe serikali ya Bashar al-Assad, toani fatwa twendeni kupigana jihadi Syria, watatoa fatwa. Huku yanaoendelea ya ugaidi msitoe fatwa, hawatoi fatwa. Zitu namna hii watarajia nini? Turudi kwenye mada yetu. Ukhaini, Mwenyezi Mungu atuambia wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Tunaisoma kila siku hii aya, sio? Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ni tabia yao, wakiwa na nyinyi omba tuko pamoja, wakiwa panyongo omba tutoka sisi wateza shere tu.
Sababu wale wakishakuwapiga Jalalatul Malik, Saadatul Wazir, wapiga piga kwa maneno, tukawaweka kwenye majukwaa ya Umoja wa Mataifa wakazungumza, lakini la yamlikuna shay'an. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum. Hii aya nimeisoma yana hivyo hivyo, double face hiyo tulikuwa tukizungumza. Hawa upambana nao kwa uso hunu na hawa wakapambana nao kwa uso mwingine. Kuvunda ahadi, hii ndio katika sifa kubwa Qur'ani imeieleza mara nyingi sana. Mtume amesaini nao mikataba, takumwambia kama kuna Yasir Arafat, kuna Mahmud Abbas, kuna na nyingine atakuya, kuna na ule alosaini Masri nani kabla ya Hosni Mubarak, Anwar Sadati, Malik Hussein Jordan amesaini nao. Mimi nawaambia Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesainiana mikataba na Mayahudi, wakairuka yote, wakamtilia sumu kama walivyomtilia sumu Yasir Arafat. Nafsul qissa. Mwisho walimtilia sumu Mtume. Mwisho wakavunda mikataba walipoona time mtume uyao kumalizwa, majeshi mengi wakadhihiri kwa uso wao, wakaziruka agreement zote. Ndio mtume akapigana, akamaliza Khandak, akatangiliwa Khandak, jeshi limezunguka Madina, mayua kiswa cha Khandak. Alipomalizana hisabu akawarudia. Sasa Mtume hakutaka kupigana na Mayahudi Madina. Alipoingia Madina aliwatambua ni watu ahlu kitabu waheshimika, ni watu tofauti na wanaoabudu masanamu, hata kama itikadi zao zina mushkili. Akataka kujenga mahusiano ya kidini, ya kiusalama, ya kiuelewano, akasaini nao mikataba Khaibar, sijui wapi. Walipopata nafasi wamemzunguka. Ndio mtume alipomalizana na huku aliwaambia, na nyinyi sasa tutakwenda mmoja mmoja. Ndio hii. Ndio Mwenyezi Mungu asema awakullama ahadu ahdan. Napenda mtu aiangalie sana aya ayuwao Kiarabu. Kwenye ilmu al-mantiq huitwa qadhiya kulliya au daima. Mwenyezi Mungu hakunena wakiahidiana huvunda, kila wakiahidiana huvunda ahadi, kila. Si umeelewa? Hakunena idha ahadu wa ahdan huvunda, awakullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Kila wakitengeneza ahadi hutoka pote katika wao wakaja wakaivunda ahadi ile, kila, yani ni tabia yao. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anena wa idh akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimu salata wa atu zakah thumma tawallaytum, kisha mkazipa nyongo ahadi zote hizi. Yakubu aliwaapisha, Yakubu aliwaapisha alipokuwa huko kwenye maradhul maut, aliwaamkua wane wote na zijukuu na nini, akatambia nataka munipe ahadi kwamba mwamwabudu nani baada yangu, ilahaka wa ilaha abaika, sio tutamwabudu ule ule Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahima na nani na Ishaq. Akiufumba wametia za kutia, wamechukua Taurati wameifanya kama unga wa ngano, huipeka nani watakao. Hii ni tabia iko kwao. Wengine ameniuliza suala, mimi napenda masuala kuyaingiza kati kabisa, kwamba basi watu wote hawa mbaovu. La, sijasema watu wote mbaovu. Haimaanishi Qur'ani ikiwazungumza Mayahudi ama Bana. Nafikiri huku nyuma nilikaa sana hapo kutaka kufafanua kwamba kuna Kuna Banu Israila nani? Nimekwambia katika Bani Israila kuna nani? Kuna Nabii Allahi Yusuf ni Bani Israil. Nabii Allahi Musa ni nani? Ni Bani Israil. Mitumi kadha. Na mpaka leo hata Mayahudi, nimezungumza mimi nafikiri katika darsa mwakumbuka, kuna Mayahudi leo ndani ya Amerika waongoza maandamano na upinzani mambo ya kinyama yafanywayo wapi? Falastini. Mayahudi. Tunapozungumza tunazungumza general wengi, lakini haimaanishi ndani hakuna watu wema. Inaweza kuwa ndani kuna watu mu'minuna billah, watu wema, kuna watu wamtii Mwenyezi Mungu. Kisha leo Mayahudi, nitakuja mwisho wale wanaouliza Mayahudi kwao ni wapi? Mayahudi hawako Falastini. Leo kuna Mayahudi Yaman, wako, kuna Mayahudi Ethiopia, kuna Mayahudi Irani, waketizie na majumba yao na mii yao na mahala pa kuabudu wako katika. Kuna Mayahudi Russia, kuna Mayahudi kila mahali, ambao wao hawana habari kamwe haya yanayoendelea huku, wala hawataki kujihusisha na haya yanayoendelea huku. Kwa hivyo sisi tunazungumza ile tabia ikiathiri. Angalia ndugu zangu, tunapokuja tukasema jamii yetu ya Kiswahili ama umma wetu wa Kiswahili umeathirika kwa tabia mbovu hizi, umekuwa ni umma una tabia ya kupenda kuteta na kutoelewana. Ni general tuangalia sisi twahukumu pangine watu population yao ni zaidi ya 500,000 mathalan au 400,000, lakini haimaanishi wote 400,000 ni hivyo. Tunamaanisha hali ya hewa iko hivyo kwa jumla, hali ya hewa iko hivyo. Na mara nyingine wachache hudhihiri wengi, wakati wengi wakinyamaa. Na hii ni muadala nimeinena mimi. Wanaoiua haki si wale wanaoipiga haki. Wanaoiua haki ni wale wengi wanaonyamaa haki ipijwe. Kama leo Falastini, wanaoipiga Falastina ni watu milioni 2, milioni 3 katika ulimwengu wote. Mayahudi na nani na wamezozunguka, walonyamaa kuona yale mambo hayatuhusu ni wengi sana kuliko walotoka kuwapiga. Leo mfano tunapokuwa na wapiga kura, sizungumzi wapiga kura walokata kadi, nazungumza kila alosikilia miaka 18 ambaye astahiki kuwa na nini na kura, awe alikata ama hakukata. Tuko nao mfano waweza kufika paka 120,000 ama 150,000 katika watu wetu, aliyoko hapa, aliyoko kwingine. Wakatoka tu 30,000 kupiga kura, 70,000 ima wasitoke kupiga kura ama hawayakata kamwe kura ama wasione dharura ya kusafiri kuja kupiga kura. Kisha 30,000 ile ikaje ikagawanywa na watu wanne. Kugawanywa na watu wanne ikasababisha 20,000 tushinde. Alofanywa tushindwe ni 70,000 ilonyamaa, si 30,000 ilogawanyika. Lakini hii 70,000 iliyonyamaa kwa mantiki ile nilowaambia, kwa sababu wao wataka kutafuta mahala kutupa lawama. Waarabu, viongozi za Waarabu, funguani mipaka. Wao wakaketi kwenye mitandao wakaunena, nyinyi shida yenu hugawanyika, nyinyi shida yenu simama watu wengi, nyinyi kwa nini hamuji kukata kura mkatuonesha kusimama mtu mmoja?
Sijui mmenielewa jamani? Sasa wewe umeiondosha 70,000 katika mapambano, kisha umeiata 30,000 huliwa kinyamu mnyamu. Ndio mimi nikasema kila mwenye utungu wa maeneo haya na anayeona pana dharura ya kuja kulinda pawa ya kisiasa asifanye kazi kutoa klipu sana kwenye mitandao, aye yeye na kila mwezao kukata kura huko basi, na asafiri mwenyewe, asingoje kusafirishwa. Hiyo ni jihadi tosha. Asafiri mwenyewe na kila mwezao kuja hapa, asingoje kupekewa nini nauli kusafirishwa. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo tatizo, wengi wanaponyamaa hubadilisha katiti wakawa wengi na wakahesabiwa ni majority. Juzi niliwapa hisabu, Kenya ina population ya watu wangapi? Milioni 50. Sitaki kumaanisha mtu fulani, lakini marais wote, kuna rais ameshinda kwa zaidi ya milioni 6 au 7? Upo? Hakuna. Je, milioni 6 na 7 ina translate majority ya Wakenya? Hai translate. Kwa nini? Kuna sababu nyingi, sitaki kuzijua mimi. Na ni kila mahala, na hii ni moja katika weakness ya democracy. Mtu aweza kushinda kwa 5% peke yake na akawa yeye ndio majority. 5% ya kura. Mfano, lau kura zote za kupiga urais ni 10, ni milioni 10 mfano, wakasimama watu 10, mmoja akashinda kwa milioni 1.5, alopata majority ni nani? Ni ule alopata milioni 1.5. Atakuja kuhukumu watu milioni 10 kwamba yeye ndio majority. Na ukiulizwa majority yako ni ngapi? Ni milioni 1.500,000. Hii ni tatizo. Turudi kwenye mada yetu. Katika sifa zao nimewambia ni kuvunda ahadi. Katika sifa zao ni kutengeneza matatizo. Narudia jamani, katika sifa zao ni kufanya nini? Ni kutengeneza matatizo. Kuna kupatwa na matatizo, kuna na kucreate matatizo, na kuna sababu nyingi. Kuna watu raha yao hawawezi kusikia raha kama simandole mwenye kuna kama hakuyatetwa. Ndio ule anena wakati wa jahilia, Waarabu wale mabwanyenye wakubwa wa makabila walikiketi saa nyingine katika kujadiliana kina jamaa, mwaka huu hatuyapigana, ambia hatuyapigana. Takuwa hii ambia kutoka mwaka hakuyapiganwa. Sasa sema angaliani sababu yoyote tupigane. Wale walikuwa tabia yao, si kwamba angaliani sababu yoyote mupigane. Wale wakubwa wa makabila ilikuwa zitega uchumi zikubwa ni zita, kwa sababu kukipiganwa ndio hupatikana watumwa wakenda wakazanywa kwa zamani ile. Kukipiganwa ndio hupatikana nini? Ghanima, mateka, mafarasi, ng'ombe, nini, ngamia. Ndio income kubwa huwa huja kwenye makabila, na zikija kwenye makabila huwa ni nani controller? Kubwa makabila. Sasa wewe ukiyabakisha makabila bila ya zita, umeyakosesha kitega uchumi muhimu katika maisha yake. Ndio mimi nawaambia hakuna siasa mpya ifanyikao yeo, ni hurudiwa yale yale ya zamani kwa lugha nyingine. Leo wanao create zita ulimwenguni ni factory za kutengeneza silaha, ni hiyo hiyo, ni biashara. Kukiketiwa bila ya zita, zitu huoza masto, na si maembe yale kwamba utayatoa sadaka. Yala wewe embe limekuwa lingi, umekuya, umelizanya, umelizanya, mwisho limesikilia wakati limekuharibikia, utalifanya nini? Utalitoa sadaka.
Ama utaketi nalo pale, jamaa shilingi tano, shilingi tano kama singine sio? Au shilingi shilingi, embe shilingi, embe shilingi. Huwezi utoke na Kalashnikov na mabomu na maguruneti utoke nayo mnadani kwa jamaa, haya shilingi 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 shilingi, haiendi. Mnada wake ni nini? Pekeni Kongo huko, mahala gani kumetulia? Tanzania kumetulia, kuangalia la kutatio pereketo. Watu wataanza kupigana, watakuja wao katika black market, watazanya nini? Watakuzanyia silaha. Bwana na maagenti wao ulimwenguni wakuzanya silaha kimagendo, mbali na zile zizanywao kirasmi, kutengeneza matatizo. Na ndio utakuta kisa kimoja tu niwaelezee hapa katika Qur'ani. Nabii Allah Yusuf baada ya kufaulu alivyofaulu kule Masri, alimuomba ule mfalme wakati wake ampe ruhusa kuwaita nani? Familia yake, awaite pale Masri kutoka Kanaan. Akamwambia yeye waite. Akaenda akawapiga nini wote, Nabii Allah Yakubu, wanawe, wayukuu, zitukutuku, ziangalia zote. Kulingana na riwaya zasema kuna sehemu kule Masri ikiitwa Manfis, nde ya Masri. Ule mfalme akamwambia tukua hilo eneo waweke watu wako. Wakawekwa pale, wakaasisi, endelea. Ingawa watu pamoja na kumshukuru Nabii Yusuf aliyoyafanya Masri, mbali na kuna sehemu ilikuwa ni mapinzani, mpaka amefaulu mambo yote, bado wale ambao walikuwa bado wafuete kanisa, lakini majority walikuwa wamemshukuru na kumfuata mfalume wao. Lakini hakuwa Nabii Yusuf akipendekeza Masri. Mpaka pia watu wafahamu ni power ya ule mfalme. Hata siku ya kutaguliwa kupewa ile midali kwamba yeye atakuwa ndio waziri mkuu, nyuso za watu hazikuwa na raha, hawakuwa na la kufanya tu kwa sababu mfalme ashanena. Na ndio utaona juzi nimesoma mchambuzi mmoja wa tafsiri Qur'ani asema katika kukufa Nabii Yusuf, Qur'ani haikutumia neno mata, imetumia neno halaka. Alikuwa amesimama hapo yeye. Na Qur'ani imetumia neno halaka, ameangamia. Na neno halaka si neno zuri kutabiri kifo cha mtu. Mara nyingi tukiwa na mtu hatumpendi, tukitaka kupeana habari ya kifo chake hutumia neno halaka. Sema ameangamia hilo jitu lao, ameangamia huyo kiongozi wao. Si neno zuri. Huwezi kulitumia neno hili kwa mtu unayempenda. Sasa ule auliza suala, mbona kwenye Qur'ani imenukuu neno halaka kwenye kifo cha Nabii Yusuf? Akanena moja katika ihtimali za tafsiri ni maneno ya watu wa Masri ndio walonena vile, si Mungu anavyoeleza kiswa cha nani? Kifo cha Nabii Yusuf. Na kwa nini asema? Kwa sababu hakuwa akipendekeza kwenye nyoyo zao, na hawakuwa na furaha kuetewa watu kule, lakini hawakuwa na kufanya. Na ndio utaona iliendelea ile hisia ilikuja baadaye ikalipuka. Bani Israila wakaanza kutengwa ndani ya Masri na wakaanza kutukiwa, na watu wakawa bado huwaona hawa ni nani? Ni wageni, hawa hawafai kuketi huko. Pamoja na kwamba wao, nataka kuja nukta, pia ni watu wa kupenda kutota na kuleta matatizo. Ndio mufasiri mwato wa kiswa asema lile tatizo walomsababishia Nabii Musa ni katika hoko kucreate matatizo. Nyinyi wanyonge mshaitewa mtume, mtume amewaambia vumilieni, strategy ni hii, ni twendeni. Wewe utoka ndo kuwana nde kenda ukiwana. Ni kama wakati wa Maka mtume alikiwazibia wale kutoka, msendeni kupigana, msendeni kujibizana, huu si wakati, tuko madhaifu, huu wakati tujihami mwanzo, sio? Ule ndo akatoka kenda akawana, kisha bakizidiwa upigia yowe Nabii Musa, ndo tuokoe.
Nabii Musa akenda katika kuwaamuza, akapata wale hadha min shiatihi wa hadha min adui. Alipokuwa hasikii akampiga kofi ule Masri, akimpiga kofi ule akaanguka kafa, kwa bahati mbaya yani. Sasa angalia mistake ile ilimfanya Nabii Musa miaka akimbie mwituni, kukosa calculation. Wewe umekwenda kutukua hatua kipindi bado hatuyawa tayari kujihami dole ya kidhalimu hii. Leo Nabii Musa amekuya lazima akutetee, umekwenda kumsababishia matatizo, amekimbia. Alitoka usiku, si ndio Qur'ani sema? Akatoka kwa giza la usiku, nchi nzima umzengea Nabii Musa kumuua. Hayuwe kimbilie wapi? Peke yake amekwenda mpaka amesikilia mahala, amekwenda kudirika binti wawili hufanya nini? Hutunga wanyama kuwapa mai. Akaona kidogo doo limewaemea, akaingia kati kuwasaidia. Ni katika hizo taufiki za Mungu kumtungatunga apate ono wale wakula. Umeelewa? Akaenda akawasaidia wale binti. Waliposaidiwa wakamwambia, tumekuona ni mtu una heshima, una adabu, pamoja na yote haya. Manake barobaro akija kwenye mazingira kama haya utake advantage kututongoza, sio? Amekuya ota kutusaidia, kututekea mai, kumbe ni introduction, sio? La, wakamuona Nabii Musa hana malengo hayo, ndio wakamwambia, sisi tunataka tukupeke kwa baba wewe, akulipe ujira wako. Wakaenda naye mpaka kwa baba. Wengine wakanena ule mwa alikuwa ashampenda, ataka kumwambia babake nioza huyu. Akamwambia inna khaira man istaajarta, akamwambia baba, mwajiri huyu awe mfanyikazi wetu. Wengine wanena ile mwajiri mafumbo, yani muoze. Maana hawezi kunena moyo kwa moyo, mimi nataka kuolewa, sio? Akenda akapata na mke kwa bahati nzuri. Akapata wali wa kula, akapata na mke, akapewa na kazi ya kutunga mbuzi kule. Akaketi kwa Nabii Allah Shuaibu muda mrefu, hayui atarudi lini Misri, kwa kosa moja tu. Ndipo mara akailiwa, akaambiwa idhhab ila Firauna, karudi akapewa wahi. Isitoshe, yasemekana katika historia, nisimame hapa kwenye hichi kiswa, kwamba huyu aliporudi ule ule jamaa, mwanza kuniambia umepataje mambo haya kwamba ule jamaa alikuwa matatizo, ule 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 alopigana kama mkuu wa Nabii Allah Musa, ndo nifanye nini? Siku akirudi Nabii Musa upigana tena ule ule. Kama alikuwa amepanga haswa yeye siku zake ni kila akimuona Nabii Musa mtie kwenye matatizo, akampigia yowe, ndo uniokoe. Sikizeni hii aya yasemaje? Fa idha alladhi istansarahu bil ams, sio ikishtuka ule ule alomsaidia yana, yastasrikhuhu, ampigia tena ukee yeo, ndo niokoe tena. Nabii Musa akamjibuye, qala lahu Musa innaka laghawiyun mubin. Wewe pumbavu sana. Wewe panga kunitia mimi kwenye matatizo kila siku. Ala kulli hal, tutasimama hapa insha Allah. Tumebakisha kama sifa mbili tatu za kuhusu mambo ya kijamii, tuifunge hii topic kesho, Mungu akitupa uhai na uzima. Kesho siku ya Juma ndio juma la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na ndio itaafiki kuwa ni siku ya Quds, ndio Quds Day. Insha Allah Taala tutakuwa na khutba katika juma. Kuna kabla ya maombi, kuna swala fupi pia nataka nimjibu nimalize hesabu. Wewe anaambia kwa mfano ustadhi aniuliza mimi, yani ustadhi nakuuliza kwa mfano, mtu akiwa na tabia za kusengenya katika mwezi wa Ramadhani, je, yavunja swaumu au hadhi ya swaumu? Kusengenya haivundi swaumu. Naam, yavunda hadhi ya saumu. Yani yaweza kusikilia magharibi ikawa saumu yako ni ndaa, huna makosa lakini huna thawabu. Maana ya kuvunda hadhi hukupo ni kama mtu amefanya kazi kutoka asubuhi mpaka alasiri, akimaliza umwambie huna ijara, Kazi yako ni ya bure. Na kuna makosa mengi ambayo hayavundi saumu, kama kunena urongo, kama kusengenya, kama nini, lakini yaharibu thawabu zetu. Tutataka tuwe na hadhari nayo. Kuna mtu mwingine ameeta maombi, mgonjwa yeye na ataka dua na amesafirishwa, sema jamaa yake tumtilie Fatiha hapa na kutabaruku na makamu kama hii. Walhamdulillahi rabbil alamin.